We guys, ebu niwaulize, ni nini inafanyanga yani mtu akizikwa unaona mvua, hakukuwa na mvua, hakukuwa na dalili ya mvua, alafu all of a sudden unaona mvua ikinyesha, like inanyesha ile serious. Na huyo mtu ni wakati wenye anateremshwa. Yaani mvua inanyesha kunyesha. And again guys, why is it that hawa watu hawawezi chukua tendi moja waekelee hapa juu ya sanduku? Eh? At least sanduku iteremke na amani. Mbona watu wasifikirie haki? Hmm? Juu kama ingekuwa mimi, nachukua tu tendi moja naweka hapa, alafu tunaacha mvua inaisha. Alafu guys, saa hii mchanga already ishanyeshewa. Sasa watairusha aje? Okay, after wameteremsha nini sanduku, hiyo mchanga inaekangwa aje? Juu inakuanga already ni matope. Inaekangwa ama wanagojanga? Yani sielewi. Mtu kama, ebu mtu anielezee. Hmm? Ama maybe inamaanisha maybe aliuliwa, alikufa kifo si yake, ama maybe inamaanisha huyu mtu alikuwa na baraka tele. Kwa sababu guys, hii mazishi ili happen hakukuwa na mvua kabisa completely, lakini the moment tunateremsha mwili guys, ndio mvua ilitoka from nowhere, na hata hakukuwa kunakaa kunyesha. Mvua ikatoka from nowhere, kukanyesha, sanduku iko hivyo, hakuna mtu anapeleka tent pale. Unajua sasa huwezi peleka kimbelembele yako kwa wenyewe. But I was totally shocked, eh? Mvua, eish. Juu guys, kama ingekuwa ni mimi, ningefunika hiyo mchanga kwanza, imagine. Ningefunika mchanga isinyeshewe. Juu sasa mchanga ilinyeshewa ikakuwa matope. Hey, hey. Sanduku imenyeshewa, amenyeshewa. What was the meaning of this? Juu nilitaka kuuliza nikasema no, let me just go and ask my fans, you know. We? Na hii mazishi ilikuwa ya Catholic. Na nataka niwasomee comments tuone vile watu wanasema before we go far. Okay, huyu anasema huyo alikufa kifo si yake, alirogwa na huyo mchawi yuko hapo. Ukiona kukinyesha mtu akizikwa uanga aliuliwa na uchawi. Ala. It means alikuwa mtu mzuri wa baraka. Ala, ni ukweli? There is hidden message here, ama hataki kuenda. This is the time you have to learn that no one will be there for you. Being lonely in the casket, sleeping forever, so sad. Nikikumbuka babangu akiteremshwa kwa kaburi kulikuwa na heavy lightning hadi ardhi ikatetemeka. It started raining immediately, sijui ilimaanisha nini. He was a man of people. Huyu alikuwa mtu wa baraka. Sasa atafunikwa na matope yake. I once attended one in Webuye na mvua ikaanza wakati kama huu. Tuliendelea kufunika na tukimaliza hivi mvua ikaisha. This is a rare and it's a blessing. I guess maji yameingia kwa mkufi. Blessings kukinyesha mtu akizikwa alikuwa mtu mzuri.
Nimezika mama leo hapa, pumzika kwa amani. He was full of blessings kukinyesha kwa matanga ama sherehe. Sasa mbona hawa wamemwacha anyeshewe? Si atapata. Mungu nikumbuke niwalee watoto wangu na unijalie mwisho mwema siku ya mwisho. Wenye tunaamini mvua ikinyesha wakati wa mazishi au baadaye, huyo mtu alikuwa amebarikiwa, tukutane kwa tent, chai ni moto. Naona haya after tumezika Mkikuyu karibu na mto. Na alikuwa na ni mimi nimezoea kuona kwa mlango. Mtanifanyia hivi pia mimi. Naona watu wanasema alikuwa wa baraka, mara ameenda heaven direct. These are myths and misconceptions. Mbona hawa wanakufa kiangazi season na kunyeshi? Hawa ni kama maiti si mtamu. Kwetu tungempeleka ajikinge mvua ikiisha ndio aende sasa. Na amepewa sweta kweli dude. Mungu naomba mwisho mwema kwangu, siku yangu ya pumzi ya mwisho acha iwe njema kwangu. Mimi nikikufa msiniache ninyeshewe, niko na kifua bana. Ikinyesha and no one standing with him or her, what is this? It's a rainy season. Rest in peace, but sijaelewa how is God work. Kwani huyu atarudi haraka sana tena kwa wingi. I mean atazaliwa tena na tena. Jina yake itaenea sana. I remember the same thing happened when my uncle was buried in the same coffin. Kala June 23rd. Rest easy uncle, auntie, we love you. Yaani hata kutumia tu akili kiasi wanaume kubeba tent na kuipeleka kwa kaburi ni ngumu. Pole sana, rest in peace. Inaonekana ulikuwa mtu mzuri, baraka za Mungu zikuandame. I recall the day our bishop died. It rained na jua inawaka kali. The highest mango tree behind his uncle's house fall and that's how the rain stopped. Everyone was crying, kept quiet. Aki nimekumbuka sis alipokufa the same day mvua ilinyesha and akazikwa, maji yakaingia kwa kaburi. Aliambia mam akamuombea toba ndo akalala polepole. Hii ni dalili mkufi alikuwa msafi, ndio maana kunanyesha. He was a good person with good heart, that's the message from rain. Even the angels are happy for him or her blessings. Mvua ya baraka alikuwa mwema. It's just fun when it's next door. Not Luo, since in Luo's whether it rains or what is happening, once the casket is at this point, the process must be finished. Atafika mbinguni sasa. In my homeland, mtanyeshewa tu nyote till amewekwa kwa mchanga na afunikwe. Maiti hafai kunyeshewa kwetu. Na nini yako karibu? Apumzike kwa amani. Haya, mkufi alikuwa mtu mzuri, Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Wangesongesha tendi moja alafu waendelee na mazishi, kwani huko ni wapi watu wafikirie? A blessing soul has rested, go well. He was good person, may God take his or her spirit. Woye ako na shida. It means alikuwa mtu mwema, apumzike kwa amani. Wachungeni, Simumfunike, si atapata homa ashindwe kuingia mbinguni. It has reflected to me when my mom was being buried. Immediately the coffin machine started to go down. It rained heavily, yet it was not rain season. Immediately after burial, the clouds stir. Even the clouds have wept. That means she was a good person. Rest well. Unanyeshewa, watu wakijikinga mvua, wewe unanyeshewa.
I don't know why people complain, oh, ananyeshewa. Mwenda zake I always say, if one day I die, it doesn't matter ntazikwa wapi. Mufu amenyeshewa sana haki. A sign of a good person, ama Kisii tu, but kwetu naonanga ama chuma wananyeshewa wakizikana mkungi haachwi hivi. Things have really changed. Naomba kwa hii dunia niwe wa mwisho kufa, shida ni nitazikwa na nani? Mungu ameudhika na kifo na huyu mpendwa, hivyo analia kwanza kabla mwenda zake ateremshwe na wenye kuhusika watajutia. A sign of deceased soul being cleansed as they transition into the afterlife. Show that God is crying alongside them, He brings them comfort. A symbol of renewal and cleansing. Mbona naona hawa watu ni wawili jamani? Na hii baraka ni mobaje. Na mvua, aha. Mimi nizikwe hivyo alafu kunyeshe na mtu aseme ni baraka, walai na kunyonga baraka gani na mimi nimeenda. Guys, mbona aachwe kwa mvua lakini? Si huyu atapeleka, aha. They could have closed the casket hata na chandarua. Jamani, hadi mvua iishe. Huyu ualia Mungu amuongoze. When it hits home, it sounds different. Alikuwa wa baraka kweli. Seems to be nice kusindikishwa kwa mvua. Umeoshwa dhambi zako, sasa nenda salama. Hizi ni baraka tele na pia kilio, poleni sana. Huyu amepokelewa na shangwe na malaika wa mbinguni. This means blessings to the family. Jamani, mtu yuko safarini, mnamweka kwa mvua hivi, akifika mbinguni akose. Aha. Si maji ilijaa kaburi, waliwekwa tu ndani. Matanga, nikikumbuka mamangu siku alizikwa mvua ilinyesha hivyo. Huyo mkufi si hata, Huyu alikuwa mtu wa maana sana, may his soul rest in peace. Haki si angefunikwa na jua la shweli. Haki si marehemu atakuwa. Mbona hamkumfunika hata na karatasi, anaishi baridi. In Luhyaland kukinyesha inamaanisha mtu alimuua ako around. Mbona I can't imagine that sisi wote mwendo tunaumaliza. Oh God, usingeleta kifo. Dark humor in comment section. It reminds me my grandpa kulinyesha na past few 4 months hakukuwa kumenyesha na ilikuwa tu just mvua kiasi na nobody aliloa hiyo maji ya mvua. Mkufi ameenda na baraka zake. Enda na mvua ya mwisho. Wamuanue ananyeshewa. Si angefunikwa na hata karatasi surely. Mkufi ananyeshewa na nyinyi mumejikinga. Anyway, shauri yake. Nasikianga mvua ikinyesha hivyo ni machozi. Aki ananyeshewa atafika home. Aki si wanamua. Meaning alikuwa mzuri, rest in peace. Poleni sana, Mungu na awabariki na kuwafungulia baraka tele. Kawaida ya Wajaluo, Waluhya na Wakisii wanaamini uchawi than God, kwani mvua ni ya Mungu or ni ya mchawi? Sometimes hii dunia haki, uteseke ukiwa hai alafu tena ukifa uwekwe kwa mvua unyeshewe vizuri. Na wao wamejizuia finally, wakufunike kwa matope na wakuachanishe hapo ukinyeshewa woye. Kukinyesha hivi, Wangaland is a blessings. Mkufi ameacha baraka kwa boma. Kuna adui ya huyo mfu hapo na ni lazima aende ndio mvua itulie. Guys, let's be humble please, eh?
Love each other, tuache chuki please. The little you have, share it with the one in need. Dunia sio kwetu, ipo siku tutaenda hivi kama huyu. Wa, huyo hakuwa mbaya hadi mvua imemulilia, rest in peace. Mbona hivi mnamwacha anyeshewe, wamfunike mwavuli woye hata kama aoni. Vile ananyeshewa si hata. Alikuwa ananyeshewa akiwa hai, tena ananyeshewa akiwa mkufi. Haki Mungu hurumia huyu mkufi, umfikishe mbinguni. Si wangepush tent hapo kweli. Sikukinyesha. Even me I feel that one day I will also go this route. Mungu unisaidie nisiwe na kiburi. Aki wangeweka tent moja kwa kaburi na mchanga, kama walijua hii ndio weather. Saa atafunikwa aje kwa shimo imejaa maji? Anyway, fly. Hawajui alikufa na shida. Huyu yaani hakuna mtu anaweza jitolea aende akamkalishe na mfunike, hata wenye walikuwa wanalia wakifaint we aki kifo. Kwani angetafutiwa mwavuli atafika. Hapo ndio uninyunyizie maji bwana, ama hiyo wimbo ni ya wapi? Aki na anakuanga na. I remember my dad pia kulinyesha sana sana. I miss him. It's a blessings. We alikuwa wa baraka huyu. Huyu aliuawa ndio maana analia hivyo. Even my mom ilikuwa hivyo ndio after 3 days mwenye alimuua akajileta. Very painful. Kwa kimila ya Kisii marehemu aliuliwa. Every time I see this I tell God to help me live each day at a time and humility. Rest in peace. Ili jeneza ni ya 40K, claim it ni kuogope. Matanga huwa tamu ikiwa jirani, goja ifike kwenu, sijawahi heal since last year. Huyu ameenda mbinguni direct, alikuwa mtu mzuri. My bro pia siku alikuwa anazikwa mvua ilinyesha kama hii, akaachwa kwanza anyeshewe, but yeye alikuwa ameuliwa. Walai ananyeshewa sana, ataenda kubadilisha. So guys, what do you think? Lazima ni mtu wa nyumbani alitenda hiki kitendo kumenyesha asitupe mchanga. Uwi, kwa hivyo inakuanga hivi. Si vizuri mvua inyeshe ndani ya kaburi. Watu wengine watakufa wakifuatana kwa hilo boma, muombe sana. I see this, my father stayed morgue almost 3 weeks, no rain, and it was not rain season. Mind you, time alikuwa anaingizwa kwa kaburi, watu walinyeshewa yao yote kutoka saa 10 ilikuwa kuisha saa 3, ilikuja kuisha saa 3. Huyu ni mbingu zimekubali na zinamfunguliwa kwake. Kunyeshewa plus marashi, anyway, alikuwa anatenda mema. Aki mbona mnaacha marehemu ananyeshewa hadi anasikia baridi? Huyu dhambi zake zimeoshwa zote, now is straight one way to heaven. This was my dad burial day. Mungu rehemu wapendwa wetu wote waliotangulia. Mumesema Sasa mbona muache mwingine anyeshewe hata Mungu atafurahia. Akifika akiwa muweti. Hii inamaanisha mkufi alikuwa mtenda dhambi, ndio maana Mungu anamuosha dhambi aende akiwa msafi. This should be a lesson to always fight to please God and not people. This is the far a human being can take you, na mvua ikinyesha wanakuacha unyeshewe. So, Saa mbona mkaachilia nyeshewe kweli? Ukiwa maiti hauna mwenyewe dad. Yaani mumeamua ile kuoshwa ya moga kutosha aoge hii natural ndio aende akiwa msafi. Nikijua hii ndio njia ya kila mtu Ya kila mtu watu nabaki nimenyamaza, sijui wakati wangu itakuwa aje. Bora mchunge maji isiingie ndani ya jeneza. I hope watu hawana huruma. Why abandon her or him? Mbona hamtaki ajikinge kama nyinyi? Aki sasa watamzika kwa shimo la maji, wish wangekuwa na tent. Kwani hamngeweka tent? May she rest in peace. Alikuwa na roho poa, he or she in heaven watching you. Blessings, don't even cry. Ako na God sahi. Kwetu wangesema alikuwa mchawi. Mbona mkufi ananyeshewa anakuwa na Mvua ikikosa kuisha, huyu atafika kwa Mungu. The pain in this family like hawawezi mrudisha kwa nyumba tena. Rest in peace. It means marehemu alikuwa a good person. That's a blessings. Mkufi amelala vizuri. Hapa only close family members can understand this pain. Mungu utusaidie tusikufe mapema. Huyu alikuwa mtu wa baraka. Sasa alirushiwa matope. Uye mkufi. Mvua ya baraka amenyeshewa ya ajabu. So guys, acheni tumalizie hapa. Kindly niambieni maana ya hii mvua. She's a blessed aki, rest in peace. Kitu sitaki kupatana nayo kwa hii maisha but always a must. Nenda na amani. Kunyesha after amezikwa ni baraka but hii sijui ndio extra baraka ama we. Hakuna tent ya kufunika jamani. Si wangesongesha tent hapo kwa grave. Just imagine hiyo adhabu ya kaburi. Kaburi litajaa maji na utawekwa hapo hapo na marafiki wako waende zao. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Sasa mnamuacha anyeshewe si hata. Huyu ameenda mbinguni direct. Sasa hii ni mvua ya kujikinga sasa. Mnamuacha peke yake kwa mvua. Waluhya tunaendeleanga kufunika tukinyeshewa. Mapasta wa kulipwa hawawezi. Mkufi ata. So guys, allow me to end this video here. Yeah.